Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Alidi, mfoma wako kutoka Mkuwago TV. Leo tupo na msanii wa singeli, wa muziki wa singeli pande hizi za Chamazi. Nataka tumuoji, tumsikie, tumjue anaitwa nani, ameanza lini huu muziki wa singeli. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi, ni aje brother?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Ah, naitwa Side the Boy MC, mimi nachekaga tu.
Unachekaga tu au nuni wewe?
Yeah. Yeah, ni msanii.
Side the Boy MC, unatokea Chamazi.
Yeah.
Na wengi sana wangependa kujua unafanya muziki wa singeli una muda gani sasa?
Ah, kwa sasa na kama mwaka mmoja na miezi 6 hivi.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Yeah.
Sawa sawa. Muziki wa singeli una manufaa sana kwa sasa, ijapokuwa zamani walio wengi sana walikuwa wanauona kama ni muziki wa kiuni, lakini kwa sasa hivi muziki wa singeli umekuwa na manufaa sana, kama tunavyowaona wakina Sholo Mwamba, wakina Msaga Sumu, wakina Manifongo wanaendesha magari kupitia huu muziki wa singeli.
Naam.
Wewe wakati unauanza muziki wa singeli, je, nyumbani wazazi wamekuruhusu, wametoa wanasapoti yoyote kupitia huu muziki wako wa singeli unaofanya?
Ah, wazazi unajua mzazi ukianza mziki anaona kama unataka kufanya mambo ya kiuni. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni mgumu, ila kwa sasa wazazi wameshaona mwelekeo, wanakubali. Ila mara kwanza nilipata tabu kuwaelezea mpaka waelewe.
Sawa sawa. Sasa wengi sana wangependa kujua namna unavyoimba huu muziki wa singeli. Unajua muziki wa singeli ni muziki mgumu sana kwenye kuimba.
Naam.
Naona kama wanapata tabu sana wanapokuwa studio, labda wakiwa wanafanya ule muziki wa singeli, maana huwa wanatumia nguvu nyingi sana. Hebu tupe ladha kidogo, hebu tusikie kwanza jinsi unavyoimba muziki wa singeli.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unahitaji nikupe kapela kidogo.
Piga hiyo hiyo kapela tusikie.
Ah, basi fresh. Nataka nikupige kidogo. Ah, okay. Amini kwamba hii ni sauti ya Side the Boy MC, mimi nachekaga tu. Ah, twende tuone hapo. We jamani, hello dada we, samahani, what is your name mwenzangu, unaitwa nani? Hello dada we, samahani, what is your name mwenzangu, unaitwa nani? Sikia basi dada, tufahamiane, mi mwenzako nataka tujuane. Sikia basi dada, kidogo nilikuwa kwenye show jana, sasa kwa hiyo sauti.
Asante, asante sana. Naona hata huyu msanii wanamuita Kinata MC naye alikuja na swaga kama hizo za kuimba muziki wa singeli kwa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Naona wasanii wengi sana sasa hivi mnakuja kwa staili hiyo ya kuja mnaimba nyimbo za singeli kwa kutumia hii lugha ya Kiingereza. Imekuwa iko vizuri sana, inapendeza.
Ah, ni kweli lakini kwenye mziki unajua inahitajika ubunifu. Kwa hiyo ukiwa msanii unatakiwa uwe unabunibuni vitu.
Sawa sawa.
Ila ukisema ni base kwenye Kiswahili sawa, kila mtu anaimba Kiswahili, lakini unatakiwa uwe unachanganya changanya ili mashabiki wako wakuelewe.
Sawa sawa.
Ndio maana hata mwanzoni nilianza kuimba bakola, bakola ule mziki wa haraka haraka. Hii niliyokuimbia sasa hivi ni ladha. Kwa hiyo sasa hivi nimebadilika kwenye ladha.
Kwa hiyo muziki wa singeli pia umegawanyika.
Tunaimba yeah, alafu kuna ladha.
Kuna bakola, kuna laza. Laza inakuwa vipi na bakola inakuwa vipi?
Ladha ni kama hii niliyokuimbia kidogo, alafu bakola labda kama nikuimbie kidogo.
Bwana, bakola tutatupa siku nyingine. Hiyo bakola tutaipata siku nyingine.
Naam.
Bwana, ulikuwa na Mkuwago TV, tulikuwa tuna mmoja hapa Side the Boy MC. Yuko vizuri sana kama ulivyomuona. Sisi hatuna mengi ya kusema. Tuna wengi sana wakina Kiluza, tuna interview wengi na za wengi sana wakina Kiluza, kina Balaa MC, lakini leo tumeanza na Side the Boy MC tukiwa ndani ya Chamazi.
Producer Mudi.